Kusema vijana wenzangu labda nini wafanye waweze kufika sehemu iliyokuwepo au zaidi ya sehemu iliyokuwepo. Mimi nafikiri kwanza kwenye kujua unataka kitu gani na moyo wako unataka nini. Kama unataka kuwa mwanamuziki, unataka kuwa mchezaji, unataka kuwa mwalimu, unataka kuwa daktari, kujua unataka nini na kuamini katika ndoto yako. Lakini kuamini tupu pia inakuwa haitoshi. Lazima uifanyie kazi ndoto yako. Ujitume sana, kama unasoma usome sana, uwe mbunifu, uheshimu watu wote, uwapende kila mtu, umuombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua kila sehemu kuna kwenye riziki hapakosi fitna. Kila sehemu ambayo kuna kazi fulani na special ikianza kufanikiwa pia kila mtu naye anataka kufanya biashara na haizuiliwi. So kumwomba Mwenyezi Mungu na kuongeza juhudi, kutokata tamaa, kwa sababu ili ufanikiwe lazima ufanye kazi kwa juhudi kwelikweli na upambane sana. Kwa hiyo ukiwa mrahisi kuchoka hauwezi kufanikiwa. Nikikwambia tu kweli, mimi hapa napoongea na wewe nilikuwa na shoot video jana kuanzia asubuhi saa 4 mpaka asubuhi saa 12 ya leo. Nilipomaliza kushoot video nimerudi nyumbani, nimeegesha tu, nimegongewa ngongongo, nimeenda ubalozini, nimetoka ubalozi wa Faransa, kutoka ubalozi wa Faransa nimekuja hapa. Yaani hapa nikivua miwani macho yangu ukinitazama hapa kama nimevuta bangi. Yaani mekundu kwa sababu sijalala. Kwa sababu ya kazi nafanya sana. Kwa hiyo maana vijana wenzangu pia huko, hajalishi uko katika step gani, hajalishi uko katika kazi gani, kwenye hatua gani, ila endelea kufanya kazi kwa bidii. Ile kazi unayofanya ndio itakupandisha wewe daraja kila siku na kila siku. Lakini pia kuwa na nidhamu na kukumbuka sehemu uliyotoka na kukumbuka na kuheshimu watu ambao wanakuwezesha. Kwa sababu mimi singeweza kufika hapa bila meneja wangu hapa Salamu, bila Babu Tale, bila Mkubwa Fella, na nyinyi wa Tanzania, nyinyi mashabiki zangu. Kwa maana kwa namna moja au nyingine lazima niendelee mimi kuwa mnyenyekevu mbele yenu, lazima niendelee kufanya kazi zangu kwa bidii, lakini pia kuwaheshimu na kuwapenda. So hicho ndicho kinaweza kufanya mtu kafika mbali. Naamini kila kijana Mwenyezi Mungu amwandikia, kila mwanadamu kaandikiwa fungu lake katika maisha, na hakuna mtu anaweza akakushusha au hakuna mtu anaweza akakukosesha riziki yako kama ameandika Mwenyezi Mungu. Cha muhimu tu fanya kazi kwa bidii, muombe sana Mwenyezi Mungu, jitume, kuwa mbunifu, mpende kila mtu na jitahidi sana kwenye maisha. Usikubali kuwa wewe ndio chanzo wa tatizo lolote. Jitahidi kuwa positive. Hata kama tatizo linakuja au mtu anakuletea tatizo, mwache yeye ndio aanze tatizo. Usiwe wewe kuwa chanzo cha tatizo, hapana. Ishi katika positive way na Mungu atakusaidia.